Waandaaji wa tuzo wana kitu kimoja. Waandaaji wengi wa tuzo nafikiri huwa wanafikiria sana swala la biashara na wanafikiria sana swala la trend ya kampuni
Exactly.
Mjini.
yao, kwa sababu utaona kwenye tuzo kuna watu hawastahili kabisa, yani mpaka wanasema huyu amepataje tuzo? Lakini ni kwa sababu tu maarufu, ni kwa sababu tu ana ushawishi mkubwa, sio ushawishi mkubwa kwenye ile sekta ambayo anaenda kuifanyia kazi au ile kazi ya kwake.
Kazi yake.
Ana watu kwenye mtandao ya kijamii, sawa, wanampa yule ili watangaze jina lao kupitia tuzo zao.
Ndo mara nyingi huwa inafanyika hivyo.
Ndio sasa ukisema hivyo haina maana ya kuwa na tuzo kwa ajili ya watu eti wafanye vizuri au kuwapa hamasa watu wengine wafanye vizuri ili wafikie hiyo hatua.
Lakini si biashara. Na tuzo. Kuna muda kama inakuwa ni
Sasa ukifanya hivyo unakuwa tayari umeshapanga tuzo zako kwamba hizi tuzo
Umeshaandaa. So
tuzo zinapangwa.
fulani.
si kwa sababu nani amefanya vizuri.
Washindi wanapangwa, washindi wanapangwa.
Sasa basi hakuna haja ya tuzo, unampa nani tuzo zako?
Kuna tuzo ambazo zinakuwa zimepangwa na ukiingia kichwa kichwa unaliwa kichwa. Mfano kuna watu washawahi kushiriki kwenye tuzo, sawa? Wanaenda kwenye huo utoaji wa tuzo, watu ambao wameshiriki kwenye yanavyosoma yale majina ya washiriki, majina yao watu hayapo. Unasubiri basi, jamani, ngoja tuone sisi tumekuja kwa ajili ya fulani, basi tumuone tuende kwenye listi ya washiriki, jina lake halipo.